Simulizi hii inaitwa Yatapita. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy my boy from Ng'ambu, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Yatapita. Jackson katika maisha yake yote tangu amezaliwa hakuwahi kumpata mwanamke ambaye atakayeweza kuishi naye kama mwanamke faraja na waridi bora katika maisha. Kwa sasa ana umri wa miaka 30 tangu amezaliwa. Jina lake la ubatizo alilopewa na wazazi wake, lakini kuna jina la uji ambalo alipewa na wazazi wake pia. Jina lake anaitwa Mbogo. Mbogo alizaliwa na baba na mama yake katika familia ya kimasikini sana, familia iliyoko duni sana kimaisha. Kila uleo jana afadhali ya kesho, maana kesho ikifika inakuwa afadhali ya jana. Mbogo tangu amezaliwa maisha yake ni ya duni, maisha yake ni ya shida kweli kweli. Tangu ameanza kuishi katika uwepo wa dunia hakuwahi kupendwa na mwanamke, na penzi hilo likawa ni penzi la kweli. Kutokana na umasikini aliorithi kutoka kwa baba na mama yake, ambao kwa sasa baba na mama yake wamesharudi mavumbini, yani wamekwisha kufariki maisha. Mbogo anasema, ni nani kama huyu nimpendaye? Ni mtu gani atakayekuja katika maisha yangu nikampokea kwa mikono miwili kama huyu niliyompata sasa? Maana licha ya umasikini nilionao, licha ya maisha duni nilionayo, lakini yeye ameniridhia na amesema kuwa yuko tayari ni muoe. Ni nani mwanamke mzuri kama Kiota? Hakika Kiota, umekuja kuifuta aibu yangu. Maana wanawake wengi wamekuwa wakinikataa. Wanawake wengi wamekuwa hawataki kuingia katika mahusiano ya ndoa na mimi. Wengi wao wamekuwa ni wanahitaji kile walichokitaka, kisha baadaye wanaondoka. Nashukuru sana Mungu kumleta mwanamke huyu Kiota. Licha ya kujali umasikini wangu nilionao, yeye amekubali kuolewa na mimi, yaani ni muoe. Tukiachana sasa na huyu Mbogo, tunakwenda kule aliko mwanamke huyu Kiota. Kiota yuko na mama yake. Mama yake anamwambia Kiota, mwanangu, ni kweli umempenda Mbogo? Lakini mwanangu, Mbogo maisha yake ni ya kimaskini sana. Utaishi maisha gani mwanangu? Hebu tazama wazazi wako, tuna maisha duni, alafu na wewe tena uolewe na mwanaume duni. Mwanangu, umelifikiria hilo eh? Hebu jifikirie mara mbili mwanangu, maana sisi kama wazazi wako hatuwezi kukuchagulia wewe mwanaume.
Lakini hebu mwangalie Anderson. Anderson hapa kijijini kwanza ana uwezo wa kifedha, yaani kijiji kizima kinamwangalia yeye kama ndiyo mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke. Amekuja hapa, amekuja Anderson hapa kukuchumbia, lakini wewe umemkataa, umempenda huyo Mbogo. Jamani mama, mimi sijampenda huyo Anderson, mimi nimempenda Mbogo mama. Licha ya maisha yake kuwa ni maisha magumu, maisha ya kimasikini, haijalishi mama, ila mimi nimempenda huyo huyo. Mwanangu, mimi sina maana kwamba umekosea. Maana yake ni kwamba, je, una hakika kweli umechagua hapo? Ndiyo mama, nimempenda Mbogo licha ya kuwa ni masikini, kwa sababu umasikini sio ukilema mama. Umasikini sio ulemavu wa mguu kwamba eti utadumu milele. Nitatafuta naye tu mama. Maneno hayo yalikuwa ni maneno ya watu wawili, mama na mwana. Wakati huu sasa ulikuwa ni wakati mzuri sana ambapo familia imekaa na kujadili, maana kesho kutwa ndio ilikuwa ni siku ya harusi. Baba ambaye ndiye mlezi na mzazi wa binti huyu Kiota anamwambia mtoto wake, mwanangu. Naam baba. Unaingia katika maisha ya ndoa na nikupongeze kwa sababu alikuja Anderson hapa kwa ajili ya kukuchumbia, lakini moyo wako ulikuwa haujampenda na hivyo ulikataa. Haujaona aibu wala tamaa kwa sababu eti mimi baba yako nitajisikia vibaya au mama yako, na pia hujajisikia tamaa kwa sababu Anderson ana maisha mazuri. Na nimekupongeza sana kwa kuwa umeweza kumchagua mwanaume wa ndoto zako, licha ya kuwa ni masikini kimaisha Mbogo, lakini wewe umempenda vivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa katika maisha yako ya ndoa, wewe ndio kadumu katika maisha yako. Maana leo ukiolewa kwa furaha alafu kesho ukaachika kwa huzuni, aibu itakuwa kwetu sisi. Kesho kutwa ni ndoa yako, nenda ukadumu katika maisha yako ya ndoa. Naomba uniahidi kuwa malezi ambayo tuliokulea sisi wazazi wako hayatokuja kuleta matatizo katika nyumba ambayo unayokwenda kuishi. Tunataka siku moja tujivunie kuwa mtoto tuliyomlea katika malezi yetu anakwenda kuishi na kudumu katika maisha ya ndoa. Mwanangu. Naam, naam, naam baba. Hata mama yako mimi wakati namuoa, nilimuoa katika maisha ya kimasikini sana, na mpaka leo hii bado amenivumilia, bado sijawa tajiri, lakini maisha ambayo nilionayo sasa sio kama yale maisha ya kitambo. Alinivumilia mama yako wakati ule ambao nilikuwa nalala chini, sina nyumba, hakuweza kunikataa mpaka tukakupata wewe na tukawapata wadogo zako wengine hawa wawili, mpaka tukaweza kujenga nyumba yetu, japokuwa sio nyumba ya kifahari hii nyumba mpaka tukafanikiwa kuweza kuwa na mifugo hapa kijijini, japokuwa tuna ng'ombe 17 tu, lakini mwanzoni nilikuwa sina chochote. Tuna mbuzi, lakini pia tuna mifugo aina ya kuku, tunalima vizuri na bado mama yako ananipenda mpaka hii leo. Hivyo nenda ukadumu na ukampende mumeo. Sawa baba, nimekuelewa. Baba aliyatoa maneno machache kwa ajili ya mwanaye ambaye anatarajia kuingia katika ndoa. Hatimaye sasa ile siku ambayo ya ndoa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na shauku kubwa kweli, sasa wakati uliweza kufika. Kiota pamoja na mume wake tayari wameweza kufunga ndoa.
Na hapa sasa wanatoka kanisani na wanaingia katika usafiri aina ya gari ya taksi, na safari mdogo mdogo inaanza kuwapeleka katika makazi mapya. Taksi inawapeleka katika nyumba ambayo anayoishi kijana huyu Mbogo. Kiukweli Mbogo ana maisha duni sana. Hata nyumba ambayo anaishi sio nyumba ya thamani. Mavazi aliyoko ndani nayo ambayo anayo anayamiliki, ambayo kaweka ndani, sio ya thamani kama wengine. Lakini hata pia sehemu anayolala sio sehemu ya godoro wala sio sehemu ya mkeka kama wengine, bali Mbogo analalia maboksi ili kuweza kumaliza usiku na kuutafuta siku ambayo inayotakiwa kuelekea. Usiku huu kwake yeye Mbogo ulikuwa ni usiku wenye furaha sana, maana ndani ya geto ameingia mwanamke wa ndoto zake. Mbogo anamwambia mpenzi wake Kiota, "Kiota mpenzi wangu, ni nini kilichosababisha unipende na hata ukubali kuolewa na masikini kama mimi?" Kwanza nikwambie wewe sio masikini. Watu wengine wanakuona wewe ni masikini kwa sababu tu hawana jicho la tatu la kuweza kumtazama na kumtofautisha mtu masikini na mtu tajiri. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Nikukumbushe, naamini ukikumbuka utaelewa kila kitu. Nadhani kuna msanii mmoja maarufu sana hapa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz. Wakati ule zamani, wakati ambao Diamond Platnumz hajatoka kimuziki na dunia kumtambua kuwa mwimbaji mzuri na kuanza kujiingizia kipato, watu waliweza kumnyanyasa, waliweza kumkataa, lakini waliomvumilia madhaifu yake wanakula naye sasa. Mbogo, nisikilize vizuri. Kwanza unaniumiza sana kuniambia kwamba nimekupendaje wewe masikini. Wewe sio masikini bana. Hebu angalia wale wanawake wa zamani waliomkataaga Diamond. Leo hii wakimtazama kwenye video, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaingia kwenye mioyo yao? Roho zao zinawasuta kwa sababu walishindwa kumvumilia wakati ule. Na huenda sasa unatamani hata kupiga naye picha, lakini hiyo nafasi wanaikosa kabisa. Kwa hiyo mimi ilinifundisha kwamba siwezi kumdharau mwanaume ambaye ninayempenda, hata kama akiwa maskini, mlemavu, hata kama nimependwa na kichaa, siwezi kumdharau. Maana naweza kumkataa leo, kumkana leo, alafu kesho akawa tajiri mkubwa, mtu maarufu, serikali inamtambua, dunia inamtambua, ana pesa nyingi. Unafikiri nitaweka wapi uso wangu? Si nitabaki kuwa najisuta tu. Hakika mwanamke huyu aliongea maneno machache sana, lakini yalikuwa ni maneno yenye tungo nzuri kama tungo za mashairi ambayo mashairi hayo huwa yanatungwa na wanawake wanaopatikana Zanzibar, wale wanawake ambao huwa wanajifunza namna ya kutengeneza mashairi kupitia madrasa. Hakika aliongea maneno mazuri sana. Kauli hiyo ya mwanamke huyu mzuri sana kitabia, kimawazo, kiakili, aliweza kuvutiwa sana Mbogo, na hata Mbogo kusema, "Ah, ulikuwa wapi kitambo, wakati ambao ninahangaika kumtafuta mwanamke misiri aliyemisirika kama wewe? Hakika wewe ni mwanamke ambaye ninajivunia sana kumuoa. Naomba usibadilike, daima uwe hivyo hivyo." Maneno hayo mazuri waliokuwa wakiambiana hayakutosha kuumaliza usiku bila kuupata usingizi. Baada ya yote ambayo anastahili kupatiwa mwanamke aliyeolewa na kupewa mwanaume aliyeoa, basi walilala, na baada ya usingizi hatimaye jogoo anawaamsha, ikiashiria kwamba sasa kumekucha, mambo ya kulala mwisho wake pakipambazuka.
Wote wawili sasa wameweza kuamka na maisha yanaanza sasa. Mbogo anatoka nje kwa sababu Mwali ndo hivyo tena yuko ndani. Hakutaka Mwali aweze kutoka nje. Mbogo alikwenda kwenye shamba la mihogo kisha akaanza kuchimba mihogo kwa ajili ya kutengeneza kitoweo. Licha ya kuwa Mbogo ni masikini sana kimaisha, lakini ni mkulima mzuri sana wa mihogo pamoja na mazao mengine kama mahindi, mpunga, karanga. Lakini vyote hivyo vinamwangusha kwa sababu hana mtaji wa kuwekeza katika kilimo. Hana mtaji kabisa wa kuwekeza katika kilimo. Hiyo yote ni kutokana na kwamba kilimo kinataka fedha. Hauwezi kulima mahindi kwa zama hizi za leo eti ukategemea Mungu nisaidie. Ni kweli Mungu atakusaidia, atakuletea mvua, lakini pia atakupa nguvu na maarifa ambayo utakayoyatumia kwenda kutafuta pesa ili uende ukawasiliane na mbolea, yani ukanunue mbolea. Maisha mdogo mdogo haya jamani, ya mke na mume. Sasa miogo imeiva na uji wa sukari tayari umeiva, na mpishi wa vyote hivyo ni Mbogo mwenyewe, maana Kiota bado ni ng'aring'ari, yani bibi harusi. Wanakula mihogo jamani, mihogo inaunga hii. Mihogo inaunga hii, wacha we. Wanakula mihogo yenye unga jamani. Umasikini huu hatari, hatari sana. Lakini ndio hivyo tena, maisha ni safari, na safari tafsiri yake ni hautakiwi kukata tamaa mpaka pale ambapo utakapofika mwisho. Tukiachana na hii familia, tunaenda katika maneno ya watu mitaani. Kuna baadhi ya vijiwe wanaongea maneno ambayo yanashangaza sana.
I say, yani Mbogo yani kapata zari. Yani Mbogo ni maskini sana. Alafu amempata mwanamke mzuri. Mwanamke shombe shombe huyo yani. Da. Ana bahati huyu.
Kwa kweli yani ana bahati huyu Mbogo. Yule mwanamke. Yaani nakwambia yule mwanamke yule. Mimi nilikuwa namfukuziaga kitambo, lakini da mwanamke ana msimamo yule. He. Yaani kwanza usikute yani bado yani Mbogo usikute kamuoa yule mwanamke akiwa bado ana uhusiano wake yule vile vile, yani bikira, yani mimi nakwambia yani mwanamke alikuwa anajitunza yule. Hey, mwanamke mengine alikuwa anagawagawa tu ovyo huko anajitembeza tembeza tu huko nini, lakini yule mwanamke kajitunza yule. Wewe ndugu yangu nakwambia acha uongo. Kuna mwanamke gani anaweza kujitunza? Hakuna kabisa yule mwanamke kujitunza nakwambia. He, nakwambia huyu mwanamke nakwambia alikuwa anazura zura, ulikuwa uoni. Ulikuwa uona kitu wewe. Lakini da kwa kweli nakwambia lina bahati. Lina bahati sana kwa kweli nakwambia, yani mimi nakwambia na usukuma wangu huu. Nishakapigaga voko za Kisukuma na kutoka kwa mkima hii, lakini nakwambia kila nikikwambia na kutoka kwa mkima nakwambia ni kama vile anaongea ni mwanamke mwenzake, anakwambia ananiambia sikutaki. Ila yeye sasa nakwambia ni jamaa na bahati sana madawa. Ile jamaa na madawa ili katumia madawa kwa mimi nakwambia kumpata mwanamke sio kirahisi rahisi, nakwambia mwanamke apatikane kirahisi nakwambia. He. Maneno haya kijiweni ni kawaida sana kwa watu ambao wamekosa kazi za kufanya. Maana watu wakikosa kazi za kufanya wanafanya kazi ambazo sio za kwao. Nakwambia ndugu yangu, yani hili jamaa, yani hili nakwambia, yani hili jamaa, yani nakwambia lina bahati kweli kweli, yani kumpata huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni good sana, alikuwa anajitunza kweli kweli nakwambia, lakini nakwambia kujitunza huko jamani. Sisi sema tunadandia gari kwa mbele, huenda alikuwa anatokaga huko sasa hatujui. Jamani, huyo mwanamke mnamusingizia. Mwanamke muda wote alikuwa nyumbani, akitoka yeye ni kwenda kisimani tu. Yaani hata kumpigia mruzi tunaogopa. Maana ukimwangalia hii unaona aibu, unamwambia dada za saa hizi. Alikuwa anajitunza, nilikuwa nashindwa hata kumwambia I love you. Anaogopa jamani. Lakini hii lile jamaa limbogo limepata bahati.
Yani ile jamaa la Joshe Mgawo. Hai yu nakwambia ya. Maneno ya vijiweni huwa ni mengi sana. Kila mtu huwa anaongea la kwake, maana tafsiri ya kijiwe ni kwamba mtu amekosa kazi, sasa ameona ni bora aende kijiweni tu akapige stori. Maisha ni safari ndefu sana ya mwanadamu. Hivi leo ni miezi 3 imepita tangu ndoa iweze kufungwa. Ndoa hii bado haijakomaa, ni ndoa changa sana. Lakini leo hii Mbogo anamwambia mke wake, mke wangu Kiota, najua wewe ni mvumilivu sana, umenipenda kama jinsi nilivyo, na mpaka hii leo miezi 3 sijaona hata dalili yoyote ile ya kunitenga. Hivyo ninakuomba unipe ruksa, unipe baraka, nitoke niende mjini nikatafute maisha, maana hapa kijijini maisha magumu sana.
Jamani mume wangu, hapana. Kama jinsi ilivyo kwamba Biblia inasema kwamba apataye mke basi amepata kibali. Hicho kibali ambacho ulichokipata wewe hautaki kukiacha. Hasa ukiniacha hapa kijijini mimi nini nitafanya? Maana hakuna cha kufanya. Inabidi tuondoke tu wote twende mjini, maana siwezi kuruhusu eti uende ukapambane huko peke yako, na wakati mimi msaidizi wako nipo.
Ni kweli unachokisema Kiota, lakini kule nakokwenda sina ndugu, sijui nitalala wapi, sijui nitafika kwa nani, ninaendaenda tu. Sasa nikienda na wewe mke wangu, unafikiri itakuwaje?
Haijalishi wewe uko una ndugu, haijalishi ndugu hawapo, lakini mimi naomba usiniache tafadhali. Wewe ni mume wangu, siwezi kukulazimisha kwenye maamuzi yako, lakini nilikuwa nakuomba, naomba usiniache. Na vimpunga vichache na hizi miogo ambazo tumezitengeneza kuwa makopa, naomba tuziuze iwe mtaji, twende.
Kiota, sasa tukishaondoka tumeuza kila kitu, itakuwaje?
Hapana, hapana mume wangu, tusibahatishe maisha. Kama wewe umeota ndoto za kuondoka kijijini, basi wewe ndio mbeba maono. Kama hakikisha maono yako yasiwe ni mwisho, yasiwe ni yenye mwisho ukata tamaa. Amini kwamba tukiondoka tena kufanikiwa huko.
Basi sawa mke wangu, kesho mapema tutaianza safari ya kutoka hapa kijijini kuelekea huko mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Watu hao wawili walilala na ndoto hiyo ya kwenda kutafuta maisha maeneo ya mjini, na kuliko pambazuka, basi wazo lao la kwanza ilikuwa ni kujiandaa na kuianza safari ya kuanza kumtafuta mteja na wateja wa kuweza kuuza mazao yao kwa ajili ya kuweza kuianza safari ya kuelekea mjini. Waliweza kumtafuta mteja na wateja wa kuweza kununua mazao ambao waliyalima, na kisha baadaye wakaweza kupata pesa kiasi tu tano. Walitumia shilingi 30,000 kama nauli, yani 15,000 15,000, huku wakiwa wamebeba sarfeti lililohifadhi nguo zao na kabegi kadogo ka mgongoni, huku wakiamini kuwa yale maisha wanayoishi kwa sasa wanayaacha na wanakwenda kuishi maisha mengine.
Kama jinsi ilivyo nda sana kujifananisha na watu ambao huwa wanaonekana ni kama vile wanakuwa na uoga wa kuogopa mji, na watu wa mjini, watu wa vijijini huwa wanawaita washamba. Hivyo watu hawa wawili waliotumia ushamba wao, zile pesa ambazo zilikuwa zimebakia kuziweka kwenye kibegi kidogo, kuhofia zisiweze kuanguka. Wako ndani ya basi, safari mdogo mdogo kuelekea mjini kuyatafuta maisha. Maisha ya kijijini wameyaona ni kama vile maisha ya kifungo, maisha ya mateso. Hivyo wamekwenda kuyatafuta maisha mapya. Gari iliwapeleka sana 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 kwa masaa mengi, kwa kutoka kuanzia nyumbani kwenda kwenye basi. Hatimaye sasa wamefika mjini, na sasa wako mjini kabisa, na wako katika stendi ya mabasi. Watu hawa wawili wanaoshangaa sana huu mji wa jiji la Dar es Salaam baada ya kutoka kwao Mambali. Wanashangaa sana mji uliojengeka, maghorofa marefu ambayo hawajawahi kuyaona katika maisha yao ya kweli tangu wamezaliwa.
Jamani, mme wangu, sisi kule nyumbani kwetu, yani kila nyumba kanyumba kanyasi, yani ni mwenyekiti wa mtaa tu, yani mwenyekiti wa kijiji tu ndo ameweka anabati. Lakini bwana, angalia mume wangu, pameendelea Dar es Salaam.
Ni kweli Dar es Salaam pameendelea sana, inabidi tupambane na sisi tuweze kutafuta maisha. Wakati ambao wako pale stendi ya Magufuli wakiendelea kujadili jinsi gani wataweza kutoboa katika maisha ya mapya ya Dar es Salaam, alitokea mtu mmoja na kudai kwamba yeye ana usafiri pale, kwa hiyo ana boda yake pale, kwa hiyo kama kuna sehemu anaelekea waweze kuelekea. Kwa kuwa hawa watu walikuwa hawana pa kwenda, basi walimuomba yule boda aweze kuwapakia wale watu wawili na awapeleke katika hoteli yoyote ile ambayo inapatikana katika eneo lolote lile, yani guest house, huku wakiendelea kujitafakari na kutafakari jinsi gani watavyoweza kuanza maisha yao. Wametoka nje katika stendi ya Magufuli. Jamaa yule alikuwa ana boda yake, aliifunga mizigo ile. Sasa wakati hawa watu wawili wanataka kupanda boda, huyo aliwasha boda yake na kukimbia. Wakawa wameingizwa mjini, zile nguo, sarfeti, begi lile pamoja na ile fedha iliyokuwa imebakia wameweka kwenye begi kama ulinzi, wasipoteze, wasiibiwe. Vyote boda huyo akaondoka navyo.
Jamani, jamani, ametuiba huyo, ametuiba, ametuiba, ametuiba mme wangu.
Kwa kweli ameondoka na vitu vyetu vyote, hatuna chochote hapa katika stendi hii ya Magufuli. Bah! Magufuli Terminal hapa tutafanyaje? Lakini mke wangu sijali, YATAPITA tu, YATAPITA mke wangu, tuvumiliane tu, endelea tu kunivumilia.
Mimi nitakuvumilia ndio, lakini sasa tafanyaje hapa? Tafanyaje? Wameshatuiba.
Vumilia, YATAPITA.